Kama hafai tumemrekebishaje kwa sababu yuko kwenye jamii yetu? Tuko sawa sawa? Lazima tupendane, tuwapende walimu kwa sababu wanatufundishia watoto wetu, tuwapende watumishi wa serikali sisi kama chama, na ndio maana tuna utekelezaji wetu wa ilani. Tuko sawa sawa jamani? Tunatakiwa tuwe na mahusiano vizuri kabisa na serikali yetu ili tuhakikishe kwamba yote tunayoyafanya yako vizuri, si ndio? Lengo la Chama cha Mapinduzi, si ndio? Lengo la chama kushinda uchaguzi na kuunda serikali, si ndio? Nimewaambia, si ndio? Lengo lolote la chama chochote cha kisiasa ni kushinda chaguzi na kushika serikali, si ndio? Lakini chama chochote cha kisiasa ndicho kinachonadi ilani yake kipindi cha uchaguzi, si ndio? Sisi Chama cha Mapinduzi tulinadi sera zetu. Tunaposema ilani ya Chama cha Mapinduzi, kile kitabu cha ilani kile, si ndio? Kwa namna nyingine tunaita mkataba kati ya chama na wananchi wake. Ndio maana huwa tunasema kwamba jamani, tutaleta umeme, tutajenga mashule, tutafanya hiki. Sisi Chama cha Mapinduzi tulinadi na tukafunga mkataba na wananchi wa Tanzania, si ndio jamani?
Ndio.
Na ilani yetu inatekelezwa ndani ya miaka mingapi? Ndio maana tunasema hivi, viongozi wote walioko madarakani ambao tuliwachagua sisi wenyewe 2022, 2019 kwenye serikali za mitaa, tunatakiwa tuwaheshimu mpaka hatua ya mwisho. Tunanielewa? Sio kwamba kiongozi umemchagua leo, lakini moyoni kumbe unamkataa kwamba huyu jamaa asingeshinda. Tukubaliane, tunakubaliana kushinda, lakini hatukubaliani kwa kutokushindwa. Ninaomba hawa viongozi wote tuliowaweka kwenye madaraka tuwaache mpaka wamalize vipindi vyao, si ndio? Muda ukifika, kipenga kikipigwa, umenielewa jamani? Tunakuwa na uhuru wa kufanya kile tunachokiweza, lakini tunaomba tuwaheshimu viongozi sana walioko madarakani. Tuko sawa sawa jamani?
Sawa.